Ya kwanza, yeye mwenyewe anajipendekeza, na naamini nyote mna sifa za kuwa viongozi na ndio maana ni viongozi. Njia ya pili, anapendekezwa na mtu yoyote anayemfahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tujipendekeze au tumpendekeze mwenyekiti wa mafunzo.
Serikali imesema kuwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji waliochaguliwa mwishoni mwa mwaka wa 2024 watumie vizuri mafunzo yanayotolewa na TAMISEMI katika kila halmashauri ili waweze kupata ufunguo sahihi wa kutekeleza majukumu yao wakati wakifanya kazi.
Mwezeshaji akisema hakuna swali la kijinga, atakachouliza mwenzio inawezekana unakijua, mwache yeye asiyekijua, baada ya kuuliza apate majibu. Lakini pia yale majibu yanaweza kukusaidia wewe kukuongezea nini? Ujuzi, sivyo jamani? Kwa kama kuna siku ya kuwa wasikivu ni leo, manake sasa ndo mnapewa ufunguo wa kwenda kutekeleza majukumu yenu.
Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rorya Dr. Halfan Ilekizemba Januari 3, 2025 wakati akifungua mafunzo ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji 594 wilayani Rorya.
Naomba nitumie fursa hii kufungua rasmi kikao ambacho sisi tusi wazungumzaji. Hichi kikao ni cha nani? Ni cha kwenu. Baada ya hapo nasema mafunzo yamefunguliwa rasmi. Karibuni kwa ajili ya kikao kazi cha leo. Asanteni sana.
Akizungumza kandoni mwa mafunzo haya, afisa serikali za mitaa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Mara Bi Agnes Kimea alisema kuwa shabaha ya mafunzo haya ni kutoa elimu juu ya majukumu ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji ili waweze kuzifanya kazi zao kwa umakini wa hali ya juu katika kila siku wanayokuwa wakitekeleza majukumu yao kama viongozi wa umma. Akizungumza awali katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo haya, Bi Kimea alisema kuwa wenyeviti wote wa vijiji na vitongoji wilayani Rorya wakafanye kazi kwa haki kama walivyochaguliwa na kuaminiwa na wananchi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana kuwaona, wapongeze wote kwa kuchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika tarehe 27 Novemba. Hongereni sana. Natumai wananchi wamewaamini hata wakaweza kuwapa nafasi hii ya kuweza kuwatumikia. Basi ni matumaini yangu hamtawaangusha wapiga kura wenu, kwa sababu mlikuwa na wapinzani ambao mlishindana nao wakati wa uchaguzi, lakini ikaonekana ninyi ndio wapiga kura wamewaamini zaidi. Kwa hiyo mnapoenda kutekeleza majukumu yenu, basi msiwaangushe wale wananchi, mkawatumikie ipasavyo kwa kuwaongoza kwa haki na kutekeleza wajibu wenu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza tena na kuwatakia mafunzo mema yale ambayo mtakwenda kuelekezwa na kufundishwa, basi muweze mkayafanyie kazi kule ambapo mnaenda kutekeleza majukumu yenu. Asanteni sana.
Viongozi.
Naifungua kurasa yalopita sio ndwele, na mbona nshaanza.
Wilaya ya Rorya ina wenyeviti wa vijiji na vitongoji 595 huku katika vijiji 87 ni vijiji vitatu tu ndivyo walivyoshinda vyama vya upinzani. Kwa tathmini ya mtayarishaji wa ripoti hii, dakika chache kabla ya kuanza kikao hicho, mandhari kando ya mkutano huo katika ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Rorya kulikuwa na pikipiki 59 na baisikeli mbili ambazo hizo zinaonyesha kuwa hali ya kipato kwa walioshiriki kikao hiki inaridhisha, huku halmashauri ya Rorya chanzo kikubwa cha mapato ni ziwa Victoria, kilimo na ufugaji. Wakati haya yakiendelea, hali ya hewa ya Rorya na viunga vyake ni jua la kadiri, lakini kwa mji wa Musoma usiku wa kuamkia Januari 3, 2025 mvua kubwa ilinyesha. Kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rorya, mimi ni Adeladius Makwega.
Badala ya mama only woman, ninapenda you.
Alafu bwana kama tunda nyoka kichwa juu. Kurasa vile mina feel today, nikumari mina we forever. Kurasa zetu tunasoma, kurasa right from yale ya nyuma shasettle now, baby. Na Mungu yuko na sisi kutuongoza, naifungua kurasa